Kikatuvusha kutoka hapa tulipo tukasogea katika hatua nyingine. Nikianza kusema watu wa Mpwapwa wanahitaji nini, ni mambo mengi sana, tutaongea mpaka kesho. Lakini kwa msingi ni kwamba kuna vitu vya muhimu sana katika maisha ya wanadamu na haki zao kama elimu, huduma za msingi za afya. Tumeshuhudia hospitali zetu ni majengo, lakini katika hayo majengo vifaa tiba vimekuwa ni adimu au hakuna kabisa. Tumeshuhudia watu wakitumia bima za afya, lakini wakifika mahospitalini wana changamoto za madawa na kuambiwa waende wakanunue madawa kwenye maduka ya madawa. Hayo ni mahitaji ya muhimu kabisa ya mwanadamu. Mwanadamu na utu wake anastahili kuheshimiwa, anastahili kupata haki zake za msingi. Kwa hiyo nimeamua kugombea tena ubunge mwaka 2020 ili niweze kusimamia mahitaji ya muhimu kabisa ya wananchi wa wilaya ya Mpwapwa.
Asante.
Mwanadamu aweze kufanikiwa anapaswa kujitambua ili aweze kusimama mwenyewe kama mwanadamu. Hivyo kipaumbele changu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha wananchi wa Mpwapwa wanapata elimu. Na moja ya jambo ambalo nitakwenda kulisimamia kabisa ni kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na elimu ya watu wazima. Watu wazima wapate elimu ili waweze kujitambua na wafahamu haki zao za msingi. Lakini elimu ya msingi, elimu ya sekondari na elimu ya juu, kwa sababu ukiangalia Mpwapwa tuna vyuo vingi sana. Sasa swala sio majengo, tuna chuo cha mifugo. Hatupaswi kuangalia majengo kwamba tuna chuo cha mifugo. Je, chuo cha mifugo kinafanya nini? Kinaongeza nini katika ustawi wa taifa letu? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya msingi ambayo nitayasimamia, lakini la kwanza kabisa ni kuhakikisha watu wa Mpwapwa wanapata elimu ili waweze kujitambua.
Asante.
Na zaidi ya hilo, katika maeneo ambayo nimezunguka kuna changamoto kubwa sana katika eneo la afya. Ili mwanadamu aweze kufanya kazi kwa bidii, kuna kauli mbiu ya kwamba hapa ni kazi tu, lakini wanadamu wengi ukiangalia wananchi wa Mpwapwa hawana uwezo wa kufanya kazi kutokana na afya zao, hawapati chakula cha kutosha, lakini pia afya zao zimekuwa na matatizo, hawawezi kupata huduma stahiki, huduma inayotakiwa, kwa sababu tuna matatizo ya zahanati zetu. Zahanati zilizopo kwenye kata ni majengo tu, lakini ukiingia huko ndani vifaa tiba huwezi kupata. Kwa hiyo mimi nasimamia mambo ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa ayapate. Hayo ndiyo nitakwenda kuanza nayo. Sikiliza. Unajua kuna kitu kimoja. Siasa ni kiunganishi kati ya wananchi na serikali yao. Na ukisema siasa unazungumzia wanasiasa. Wanasiasa ni mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, kuna mbunge, kuna diwani ambaye anasimamia kata yake, kuna waziri, hata rais ni mwanasiasa. Sasa kama siasa ni kiunganishi kati ya wananchi na serikali yao, ina maana wewe unapokuwa mwanasiasa, kinachokuunganisha wewe ni wananchi. Katika wananchi kuna wale wanachama wa chama chako husika, mna itikadi yenu na kuna namna ambavyo nyie mnaamini katika itikadi yenu, lakini kuna wananchi. Sasa unapozungumzia masuala ya uhuru wa haki za binadamu, unazungumzia uhuru wa mtu kuamini kile anachokiamini. Kama umeona vijana wengi wa bodaboda wamejitokeza, hakuna mtu aliwaita, wamejitokeza wao wenyewe kwa mapenzi ya dhati kwamba wanamsindikiza mgombea wa Chadema ambao kwa imani yao wao wanaamini kwamba huyo ndio mgombea sahihi au ndio mtu ambaye anastahili kuwa mbunge wa jimbo la Mpwapwa. Hiyo ni imani yao. Kwa hiyo wana hisia zao na wana haki zao wao kama wao. Kwa hiyo nilichokuwa mimi nimekiona ni kwamba wao walikuja kutusindikiza kwa imani kwamba wanamsindikiza mgombea.
Na je, ihesabika kama ni kwa kanuni za uchaguzi kwa mwaka 2015, 2020, 2025 sasa kwamba kusiwe na maandamano. Je, wenyewe wamehesabu kama ni maandamano au ilikuwa ni nini?
Unajua maandamano yana tafsiri kubwa sana. Tukianza kuzungumzia neno maandamano itatuchukua muda mrefu, kwa sababu itabidi tuanze kufungua vifungu vya sheria na vifungu viko vinapandana. Kuna kifungu kinazungumza hivi, kuna kifungu kinazungumza hivi. Uanze kuichambua sheria kuhusu neno maandamano.
Ya majina yangu mimi naitwa Mchungaji Msafiri William Mzinga, halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa, kugombea jimbo la Kibakwe. Na sio mara yangu ya kwanza, nimefanya hivyo mwaka 2015, nimegombea lile jimbo Tulipata kura nyingi, lakini figisu nyingi, ikaonekana kwamba hatukutangazwa. Lakini tripu hii ni uhakika kwamba tunakwenda kutangazwa na nitakwenda kutangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Kibakwe. Sina mashaka na hilo, na ndio maana nimeamua kutia nia na chama changu nimepita kwenye kura za maoni, na pia kamati kuu imeniteua na mimi niko imara, na ndio maana leo nimeweza kuchukua fomu niko nayo hapa.
Asante. Unasema kwamba uko imara mwaka 2015 2020 kula kidogo kulikuwa na figisu figisu kidogo. Na mwaka huu nafikiri nini ambacho umejipanga, mkakati gani upo kwamba figisu figisu hizo zinaondoka, lakini pia umejizatiti kwamba kura zako zinakuwepo na hazifanyii figisu tena?
Kwanza kama chama tumejipanga vizuri, kuanzia mgombea wa urais, mgombea ubunge na madiwani wangu. Mimi nazo kata 18 katika jimbo la Kibakwe, na wote kama tumeshasimama, tunao madiwani wako imara na tumekaa vizuri. Hiyo mipango ya ushindi ni mikakati yetu ya ndani ya chama ambayo hatuwezi kuitoa sasa hivi mapema, lakini jambo la msingi tu kwamba wajue, tunataka dunia ijue kwamba wakati huu ndipo kipindi ambacho kwamba Chadema inakwenda kuchukua nchi kuanzia rais, kwa upande wa bunge, mimi mwenyewe nikishinda katika jimbo la Kibakwe, lakini na kwamba kuchukua madiwani karibu wote, na huo ndio mpango wetu na tuko imara kwenye hilo, tumejipanga.
Na nini sera zako ambazo kwazo za kuelekeza katika jimbo la Kibakwe ambazo yani za kusababisha kwamba uende kugombea jimbo la Kibakwe?
Jimbo la Kibakwe lina changamoto.
Margaret Peter Ndahani ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wilaya ya Mpwapwa Chadema. Nilikuwa natamani kuongea jambo moja kuhusu swala la usalama kwenye wilaya yetu ya Mpwapwa. Leo asubuhi tulipoanza harakati za kwenda kuchukua fomu kuwasindikiza wagombea wetu wa ubunge, kitu kilichokwenda kutokea ni kwamba polisi wanafanya juhudi kubwa sana kupambana na watu ili kuwazuia wasionekane wakitoa sapoti kwa wagombea wao. Mimi napenda niwaombe wa ndugu zangu polisi jambo moja. Wao sio wanasiasa. Watambue kabisa kwamba wao ni walinzi wa watu, hivyo wanapaswa kulinda watu. Maandamano yanapaswa kulindwa. Kwa kauli yao wanasema kwamba sisi tulikuwa tunaandamana. Sheria inasema watu wanapaswa kulindwa. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa wao kufanya, kama sisi tunakwenda mahali, wao watulinde tufike pale tunapotakiwa kufika sisi. Lakini kikubwa tulichokifanya, hauwezi ukatembea barabarani ukaomba kibali cha polisi. Watu wametoka hapa kumsindikiza mtu.
Wabunge wetu wameenda kuchukua fomu kuwapigania watu wa Mpwapwa. Mpwapwa ina mahitaji mengi sana, 10,000 kila siku ya Mungu ienda kwa Mungu mpaka utakapokuwa umetoka ndani ya wodi ile. Lakini ukiwa umelipa 30,000 bahati mbaya ikatokea umeumwa kwa sheria mbovu ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuwakabidhi madaktari na mauguzi kwamba wabunge wetu hawa tunapoenda kushinda tutaondoa maonevu kwa wakulima ambao wakilima mazao peke yao bila kusaidiwa na serikali jambo lolote lile, lakini wakianza kulisha mazao yao wanatakiwa walipe ushuru. Kwa sababu ya msingi makodi ya kodi katika nchi hii, kodi zipo za maonevu nyingi. Wabunge wetu watakapofika bungeni watatunga sheria nzuri ambazo zitaweza kuwasaidia watu wa Mpwapwa na taifa zima kwa ujumla. Lakini pia nakupa taarifa, mimi ni baraza kuu la Chadema limeazimia kwamba tukichukua madaraka ya nchi hii, tukichaguliwa, ndani ya siku 100 tutaondoa hizo sheria mbovu ambazo wanazitumia jeshi la polisi na mamlaka rasimu ya katiba ya Warioba itashughulikiwa ili kubadilisha katiba na madaraka ya uongozi na rais na mambo mengine yote. Viongozi wa Chadema, maushuru na makodi ambayo yana makwazo, tunafahamu kwamba kodi ya nchi hii ina vikwazo kiuchumi. Angalia maduka.